Ma, mwisho unaotisha mbele ya mwanzo unaofurahisha. Mbele ya macho yao ulikuwa ni urafiki tu wa kawaida usiohitaji gharama yoyote kununua. Wao waliubeba kama heshima, wakati aliyewaomba alilichukulia ni jukumu. Ndiyo, mwanamama wa makamo, mpweke asiyetia mashaka nje wala ndani ya nyumba na mwili wake. Labda ni kwa sababu hii ya kuwa peke yake muda mwingi ndipo walipounga urafiki na vijana hawa wasiojua lolote kuhusu nia yake. Vidole vyao vikaupinga urafiki wa dhati kuwa ni wa kumfariji, kwa sababu hakustahili kuwa mnyonge. Ndiyo, hakustahili kuwa mnyonge kwa umri alionao. Zamani usilolijua ilikuwa ni usiku wa giza, kwa vijana hawa ilikuwa ni weusi ndani ya jiwe na chini kabisa ya bahari, hawakuona chochote. Aliwakaribisha kwenye nyumba yake ili wawe huru na wafurahi wapendavyo chini ya nyumba hii yenye ukubwa wa kucheza muziki na kunywa kila mtu anachokipenda. Wakaziachia nafsi na kumwagilia moyo, lakini mezani kulikuwa na kitu walichokisahau kwa haraka sana. Ni masharti. Nyumba hii inaendeshwa na kanuni za mwenye nyumba alizoziandaa kwa kila mgeni anayekaribishwa humu ndani, na kuzivunja ni kutaka kuuona upande wa pili ambao hayupo tayari kuuonesha kwa yeyote. Hakuna kwenda juu ya jengo hili, starehe zote zifanyike kwenye basement ambapo ndipo aliporuhusu. Kila kitu kiwe na kipimo, hadi kulewa kupitiliza pia hakuna kuruhusu. Yani kufanya hayo ni makosa, wala kuzisema kashfa zozote zilizostahili kulifikia sikio la huyu mama hakuna. Na kwa jambo lolote la humu ndani basi wamrejee yeye na wamuite Ma. Ni usiku uliowafikia vijana hawa wakiwa ndani ya himaya walioizoea kwa muda mchache sana. Ipo kauli inasema, ziogope sana nyakati ambazo hadi hofu yako nayo ikianza kuogopa hofu nyingine. Ilianza kama njozi ya kutisha kwa mmoja wa vijana hawa asiyekuwa na hatia hata kidogo. Ikaja ile taarifa na mshtuko uliowaweka midomo wazi na kutamani kujijibu kila swali lililowajia vichwani kwa muda huo. Ukarimu wa huyu aliyewaambia wamuite Ma uligeuka na kuwa huruma ya simba kwa mbwa mwitu asiyejitambua. Haikuwa salama kwao. Huyu mama sio mpweke kama walivyodhani, aliishi mbali na walivyomdhania. Walitamani iwe ndoto na wakiamka wawepo makwao, wakizungumza na ndugu na marafiki waliowaacha nyumbani. Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Hapa ilikuwa ni zaidi ya jehanam inayofariji kwa vinywaji na chakula chochote walichokipenda. Sauti ya upole na huruma ya huyu waliotamani waendelee kumuita Ma ikabadilika na kuwa mwangwi wa kutisha usiotegemewa kumalizika masikioni mwao. Hawakujua, hawakujua. Je, kuna kosa walifanya katika masharti waliopewa au ilikuwa ni mtego uliopangwa tangu mwanzo bila wao kujua? Majibu yote anatupa Teto Taylor, director wa hii filamu na mtaalamu wa filamu zenye maswali mengi ndani yake. Imeandikwa na Kaisali Ali na kusoma kwako nami Dizo Click.